Karibu na pita ndani huishi dawama, twakuomba Ramadhani usiondoke tena.
Mwezi ulo na rehema, ulo na nyingi neema, twafurahi kukuona ya Ramadhani.
Nuru yako kila
Hii ngoma sasa imeshakuwa na mambo mengi, mpaka sasa hivi hakuna aliyopita.
Sasa unafikiri tunafanyaje? Tusikilizie?
Basi sawa.
Mbona umechelewa kuja mzee?
Kuna mambo nilikuwa namalizia. Mtu wangapi?
Ndo kwanza wa kwanza.
Unafeli vijana. Wewe skari, mbebeni kwenye begi huko.
Ni msaafu na mkeka kuswalia.
Waksinde, search hapo.
Subhanallah, mbona umri wenu ni mdogo sana, na kwa wakati huu ilitakiwa muwe madrasa. Hakika Allah asamehe, maana hamjui mlitendalo, ila mimi nitawajuza kiufupi. Allah ametuleta duniani kwa ajili ya kumwabudu na kufanya mema yale yanayohitaji, hasa kwa mwezi huu wa Ramadhani. Hii ni hasara kubwa, na hata moyo wangu unauma kuona watoto wenzangu mko kwenye hali hii. Alafu tambueni, unachokipanda ndio unachokivuna. Utumieni umri wenu kwa heri, ili msipate hasara siku ya Kiyama. Mimi sina mengi sana, tutakutana wakati mwingine.
Ayan, mtoto mwema, Ayan, yako heshima, Ayan, zawadi yako kwa Rahmani. Ayan, ndo yako janna, Ayan, ni nuru njema, Ayan, umeikuza yako amani.
Ya Allah, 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 Ya Allah,
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin.
Hivi mama, unajiona uko sawa kwa hiko unachokifanya?
Unataka kufanyaje? Kwambaje sasa? He?
Lakini unakosea. Ukweli utabaki unakosea tu. Tena unanikosea mimi na Mungu wako pia.
Ayan, mtoto mwema Ayan, yako heshima Ayan, zawadi yako kwa Rahmani. Ayan, ndo yako janna.
Hii mitoto mingine hii inajifanya inajua sana dini. Heshima hamna, kujifanya anajua dini sana, hakuna chochote. Kama anajua dini sana, zende mpaka akaeji huko.
Baba, kwani hakuna sehemu nyingine ya kwenda kuniweka hata kama kwa bibi?
Kama nilivyokuambia mwanangu, bibi yako ana mambo mengi, hatakuwa na muda kukaa na wewe. Kwani kakufanya nini tena mamako?
Hata kama nikikwambia, sioni baba unaenda kumwelekeza mama, na hata kama ukimwelekeza, sidhani kama atabadilika, kwa sababu yamekuwa yenye kujirudia. Au wewe unafurahia haya ninayopitia? Kama itakuwa imeshindikana kunipeleka kwa bibi yangu mzaa baba, basi nipeleke kwa bibi yangu mzaa mama.
Mwanangu, hao ndo washirikina kabisa, hawatokufunza chochote. Na nina wasiwasi hata kifo cha mama yako, wao ndo sababu ya yote.
Lakini baba, hauna ushahidi kwa hayo unayosema, ni dhana tu, na utambue ni dhambi kubwa kumdhania mtu kwa kitu asichokuwa nacho.
Nitakwenda kuongea na mama yako asiuthibitishe umama wa kambo ni kitu kibaya kwa mtoto kumkuta.
Sawa baba.
Ya Allah.
Ehe. Unaenda wapi? Nakuuliza wewe unaenda wapi? Sina kuuliza wewe. Ina maana hujui kujibu kama unaenda wapi? Sasa sikiliza. Humu ndani mimi sio boy wako. Kuna kazi kibao za kufanya. Sio kuchukua msafu wako na kujisomea huko. Kuna vyombo vijaoshwa. Haya mandoo. Haya. Hayajachotwa maji. Hakuna mkaa wa kupikia hiyo futari yenu mnaojifanya kufunga. Hupo.
Lakini mama, huu mchana najua kali, sitaweza kufanya kazi zote hizo, na ukiangalia mimi nimefunga.
Kwa hiyo mimi nikusaidie nini na hiyo funga yako? Sasa basi nachokutaka uchukue mandoo ukachote maji, ufanye kila nilichokuambia humu ndani. Yaani nataka kila nilichokuambia ukifanye. Haijalishi umefunga, umeona jua, umeona sijui nini, hayo mimi hayanihusu. Nachotaka mimi kazi zangu za ndani zote ziende sawa. Nadhani utakuwa ushanielewa.
Ya Allah,
Haya, chukua.
Ya Allah.
Mtoto mwema Ayan, yako heshima Ayan, zawadi yako kwa Rahmani. Ayan, ndo yako janna Ayan, ni nuru njema Ayan.
Yote sawa, lakini huyu mama, ningekuwa mtoto wake kunizaa, hangenifanyia hivi? Au kwa kuwa mimi sijatoka tumboni kwake. Na baba amekuwa mwenye kunidharau, kila ninachomwambia ananipuuzia. Na sasa subiri, nitaenda mbali na nyumbani ili nisiwe chanzo cha ugomvi wa ndoa yao. Hivyo basi ninakwenda mbali na nyumbani, alau kwa mwezi huu wa Ramadhani ibada zangu ziwe zenye kukamilika.
Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah.
Mtoto mzuri, mtoto mzuri, mtoto mzuri. Mtoto, mtoto mzuri. Huyu kapatwa na nini? Mbona yuko hapa? Inaonekana kama ni mgeni hivi. Wewe, wewe, itabidi niondoke naye huyu. Itakuwa kafunga huyu somo kali.
Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Karim, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Karim.
Sheikh Yusufu, jana umemfunga Msauzi, lakini leo mimi sikuachi.
Kweli.
Ili leo sikuachi kabisa. Ili leo sikuachi.
Musa, wewe mtoto wa Masasi na kujua mwenyewe. Nifunge mimi ndewa kwenye bao. Twende.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ndugu zangu Waislamu, huu ni muda wa swala kama mnavyosikia azana, na tuko tunacheza bao. Haitopendeza, afu na hasa mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani, mwezi wa kufanya mambo ya kheri, mwezi wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mwezi wa kujibidisha katika ibada. Azana inaadhiniwa, si bado tuko kwenye bao, ni hasara kubwa. Hivyo ningependa kuwakumbusha vyema sana, mida kama hii ya swala tungeacha bao tukaenda kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika ndo mafanikio yetu yaliko, kwa sababu tambua nafsi zinatudanganya sana pale tunapojiona tuna afya nzuri na pumzi tunapumua vizuri, lakini jua kwamba hata aliyofariki jana aliitamani leo. Kwa hiyo inapendeza zaidi afya zetu tuzitumie katika mambo ya heri, mambo ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, hususan miezi kama hii mitukufu. Hivyo tunaweza tukaacha bao kwa ajili ya kwenda kufanya ibada.
Shehe, tumekuelewa.
Basi sawa, jambo la kheri, na Allah akujalieni akuongozeni katika njia ya heri, pia akujalieni mwisho mwema nyinyi na mimi. Sawa, mimi natangulia masjid.
Tulikungoja kwa hamu, mgeni mwema, nyuso zimetabasamu kwa kukuona.
Karibu na pita ndani huishi hewa.
Karibu.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam, karibu.
Asante, habari za kutoa nzima?
Salama, habari za kazi?
Salama.
Karibu.
Haya. Vipi iftari mshapika?
Iftari ishapika mlango, ipo pale kwenye poti, kila kitu kipo tayari.
Okay. Alafu nilikuja saa 10, Rahma sijamuona. Na sasa hivi saa 12. Sio kawaida. Vipi, kuna sehemu mmemtuma?
Hapana, sijamtuma sehemu yoyote. Labda tu yupo katika michezo yake, si mtoto unajua yule. Labda tu yupo kwenye michezo yake huko atacheza zena atarudi.
Sawa.
Kipenzi chetu usije kwenda, ubaki kwetu.
Basi kama ushamaliza twende tukafuturu. Chakula tayari.
Sawa, nakuja.
Tulikungoja kwa hamu, mgeni mwema, nyuso zimetabasamu kwa kukuona.
Karibu na pita ndani huishi dawama, twakuomba.
Mke wangu, naona leo tumefikiwa na mgeni.
Eh, tumefika na mgeni.
Sawa, njoo tufuturu. Nafikiri baada ya kumaliza tutaongea vizuri kuhusu hilo.
Sijapata kuongea naye bado. Afadhali wewe mume wangu ulivyokuja. Nitamuuliza vizuri alikotokea.
Anaitwa nani?
Sijui chochote. Sijawahi kumuuliza.
Basi ngoja tuachie hapo. Bismillah.
Karibu ndani.
Tunakupenda kipenzi chetu, usije kwenda, ubaki kwetu. Tunakupenda kipenzi chetu, usije kwenda, ubaki kwetu.
Wakuja na kuondoka, twakomba baki baki, huzuni inatugubika ukiwa mbali nasi, japo kwa mwaka ngekuwa wabaki masiku hii ni ngumu sana, twajua Allah ameshakadiria.
Furahi wewe.
Lakini mume wangu tatizo yake huyo mtoto katoka tangia asubuhi, mimi sijamuona, lakini natoka mimi mimi ndio na sababu, lakini yeye mtoto mwenyewe anaelewa.
Lakini nini? Sababu wewe. Mara kibao mtoto ananiambia wewe unamnyanyasa.
Mimi nimenyanyasa nifanya kitu gani? Nilikuwa nafanya hey, huko mmangu nakofika ni kubaya zaidi.
Nataka kunifanya mpaka nijute kukuoa. Wapi?
Yaani huko nakofika ni kubaya zaidi kwa sababu watu kanilaumu mimi kwa lawama hizo.
Sasa mtoto yuko wapi? Mpaka saa hizi saa ngapi?
Tunabidi tumtafute. Bado tunamtafuta.
Saa 4 sasa hivi nakwenda kwenye saa 5. Mke wangu. Mbona unanifanyia hivi sasa?
Basi nisamehe mimi. Tuendelee kumtafuta.
Wewe unajua kwamba hii ni damu yangu.
Najua, nisamehe mimi, tuendelee kumtafuta.
Chipkizi, mbona mtuita huku kileleni? Kuna tatizo lolote?
Ndiyo, kuna mtoto anajifanya anajua dunia sana kuliko sisi. Mimi ninataka tukamuonyeshe.
Ni nani huyo na yuko wapi?
Yupo hapa hapa katika hiki kijiji na leo ndo kafika.
Lakini tulizisimamisha hizi hoja na tukasema tusubiri mwezi upite. Vipi, itakuwa vizuri kwa hiki tunachokifanya?
Kwa leo tu, ili ajue hiki ni kijiji cha watu.
Basi sawa, twende tukajiandae kwa ajili ya kazi.
Ayan, mtoto mwema Ayan, yako heshima Ayan, zawadi yako kwa Rahmani. Ayan, ndo yako janna Ayan, ni nuru njema Ayan, umeikuza yako amani. Ayan, mtoto mwema Ayan, yako heshima Ayan, zawadi yako kwa Rahmani. Ayan, ndo yako janna Ayan, ni nuru njema Ayan, umeikuza yako amani.